Lakini elimu hiyo ikiishia hapo haitakamilika. Tunapaswa kufanya kitu kingine ambacho kinaitwa educare. Educare. Educare ni kufunza na kumtengeneza mtu afae. Ule uwezo ambao uliibuka uweze kufaa katika mazingira kwa upana wake. Huhusisha uelimishaji, kumtengeneza mtu kwa namna mwezeshaji, yani mzazi au jamii au taifa linalohitaji kumtumia. Educare huhusisha kukosoa na kuelekeza. Kukosoa na kuelekeza. Kwa hiyo tunapotunza tunapaswa tufanye educare, maana yake kuruhusu mtoto uwezo wake, tumtie moyo uwezo wake uibuke. Lakini tusiishie hapo, tunapaswa tumfanyie educare, tunidhamishe ule uwezo wake alionao. Na hapa ndipo ambapo kumekuwa na tatizo kubwa. Watoto wetu, vijana wetu wana uwezo mzuri mkubwa, lakini usio na nidhamu. Na hivyo wanashindwa kwenye pambano, wanashindwa kwenye pambano.